Mtazamaji, na ni kwamba watu 6 kati ya 14 waliofariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Migaa, kaunti ya Nakuru mapema hii leo wametambulika, huku shirika la Msalaba Mwekundu likianza shughuli za kutambua miili ya waliosalia. Na kama mwanahabari wetu wa kanda ya kusini ya bonde la Ufa Bridget Ngana anavyoarifu, familia moja ilipoteza wapendwa wao waliokuwa wakielekea kupanga mazishi katika kaunti ya Kiambu.
Hata mtu kijana ya my brother huwezi kumjua, lakini my brother tu namjua. Lakini
Majonzi na uchungu yaligubika makafani ya hospitali ya Molo pale familia ya Jane Wanjiku ilifika kumtambua nduguye na mpwa wake walioangamia kwa ajali iliyotokea mapema hii leo kwenye barabara ya Nakuru kwenda Eldoret iliyohusisha lori na daladala lililokuwa linaelekea Nairobi kutoka Kitale. Kulingana na Wanjiku, kifo cha nduguye na mpwa wake ni pigo maradufu kwa familia yao iliyokuwa imempoteza dadake kaunti ya Kiambu.
Tulikuwa tunapanga mazishi ya my sister ambayo alikuwa ameaga on this week on Tuesday, na tukakuwa na hiyo mpango ya kusafiri ili tuende tukapange mazishi tupumzishe dada yetu. Sasa huyo ni ndugu yangu ambaye alitoka Kitale jana, walikuwa watoke mchana, sijui ilifanyikaje, ikasemekana wametoka usiku.
Niliona hiyo ripoti kwa Facebook, lakini siwezi kumbuka niliona kutokea wapi, lakini hasa ripoti nilipatiwa na shangazi yangu ambaye tuko naye hapa, akaniambia kwamba baba hawajafika nini Nairobi, ni kama ile gari ambayo walikuwa wametoka nayo kutoka Kitale za shuttle, I don't know which shuttle ambayo ni gani, imeweza kupoteza watu wote ambao walikuwa kwenye hiyo gari.
Shughuli za kutambua waliofariki zinaendelea kwenye makafani ya hospitali ya Molo, huku shirika la Msalaba Mwekundu likiwapa waliofiwa huduma ya kwanza ya kisaikolojia kutokana na mshtuko wa tukio hili.
Kuna familia sita ambao wameconfirm majamaa zao, tunasema wame identify positively majamaa zao na wanapanga kuhamisha mwili zao kutoka hifadhi hii ya Molo wakirudisha Kitale na wengine pia Malindi. So tuko hapa ili hadi familia ya mwisho iweze kutambulisha jamaa zao.
Kulingana na kamanda wa polisi eneo la Molo, ajali hiyo imefanyika miezi michache baada ya watu 13 kufariki kutokana na ajali eneo lilo hilo.
The container was carrying coffee for export, na hiyo container ndio imeleta shida yote, ikalalia matatu na ikapeleka matatu mpaka kwa mtaro.
Wakazi wakilaumu muundo wa barabara eneo hilo kwa maafa haya.
Mara nyingi tumekuwa tukiambia KeNHA wasibe hii barabara. Mara ya kwanza tuliambiwa wasibe hii barabara, hawakusiba, wakafunika pale. Tunaomba kwamba wasibe hii barabara. Yani mtaro hii shoulder ya barabara imechimbuka mpaka ndio imeua watu wengi.
Ile ahadi ambayo walisema kwamba watatengeneza barabara hii kutoka Mau Summit, kutoka Rironi Mau Summit, uweze kuhakikisha kwamba hii barabara iweze kupanuliwa ili watu wakaweze kuenda sawasawa.
Kama shirika la Msalaba Mwekundu tungependa kuwakumbusha tu madereva wazingatie zile itikadi zimewekwa katika ya barabara ili pia tusipoteze maisha zingine.
Mwezi iliyopita, mamlaka ya usalama barabarani NTSA iliunda kamati za usalama barabarani ikishirikiana na serikali za kaunti na utawala kama njia moja ya kuhamasisha jamii juu ya usalama barabarani. Mwaka iliyopita zaidi ya watu 4,000 walipoteza maisha yao kutokana na ajali za barabarani. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.